Kule kukaindi enda kuziwe kama kule kwa Farao.
Kwa Farao.
Lakini ukisoma kitabu cha Zaburi 14 mstari wa kwanza na pia 50 mstari wa kwanza tena inasema mwenye mpumbavu husema moyoni mwake hakuna Mungu.
Ndio. Hakuna Mungu.
Mkono Mungu.
Lakini hiyo ni kidogo. Ukitaka kusema kabisa hakuna Mungu, hata sio maneno. Waingereza wanasema actions speaks louder
Speak louder than.
Speak louder than words.
than words. Kwa hivyo kuna watu wengi sana ijapokuwa hawasemi kama Farao, lakini vitendo vyao vinauliza Mungu ni nani. Na unaweza uliza Mungu ni nani wakati ambapo Mungu anasema hivi, unafanya hivi. Hiyo ni kama kusema moyoni hakuna Mungu. Ni kama kuuliza Mungu ni nani. Unaona eh? Na hiyo iko sana manake ukiangalia yale mapigo yote 10 ililenga miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa na Wamisri.
Ndio. Kweli.
Wamisri.
Na ukiangalia watu leo kitu kimewabeba sana, ijapokuwa sisi nyakati zetu Mungu ako hapa mdomoni, lakini matendo yetu na maneno yetu ni miungu. Na hiyo miungu saa zingine Mungu akitaka kuzungumza na sisi, hiyo ndio miungu anaingilia. Watu wengi sana wanakuja kanisani kwa sababu miungu imeingiliwa. Si kwa sababu tu ya Mungu. Hapana, wewe uangalie tu. Hata wale wanakuja kwa wachungaji na elders, you know, uangalie huyo mtu. Na hiyo miungu saa zingine Mungu akitaka kuzungumza na sisi, hiyo ndio miungu anaingilia. Watu wengi sana wanakuja kanisani kwa sababu miungu imeingiliwa. Si kwa sababu tu ya Mungu. Hapana, wewe uangalie tu. Hata wale wanakuja kwa wachungaji na elders, you know, uangalie huyo mtu fulani, kuna Mungu fulani umeguzwa. Mtu mfano kazi iguzwe leo.
Ndio.
Alikuwa anakuja kanisani ama akuji, kazi tu afutwe. Ndio mara ya kwanza kupigia pastor simu. Pastor mzuri, lakini ni Mungu umeguswa. Wengi ni
Miungu yao imeguswa.
miili. Kuna watu wanaabudu hii afya zao vile wako na afya. The moment ameguswa na ugonjwa na nini nini, ndio sasa ndio anakaa kama anarudi.
Anarudi kanisani.
Hata hakuna kurudi, ni kukaa kama anarudi. Akirudi tena anasahau mambo isiwe sawa.
Mambo ikiwa sawa na
So hata siku hizi kuna hali nyingi ambazo tuko nayo na tunahitaji kurudia Mungu kwa uwazi na kwa ukweli.
Mwalimu, Farao alikuwa na muda wa kutubu.
Musa alipoenda kwa Farao akamwelezea kuhusu mambo haya, moyo wake ukawa mgumu zaidi. Ulipokuwa mgumu zaidi, Musa akakasirika, akatoka hata kwa hasira. Na anapotoka kwa hasira sasa, kwa sababu sasa anaona ya kwamba jambo la kwanza, kuna watu watakaoangamia katika nchi ya Misri na wasio na hatia.
Wasio na makosa.
Kuna watoto wadogo, kuna Wamisri ambao wako huko hawaelewi nini kinaendelea. Ni kosa la mtu mmoja kukausha moyo wake ndio unaofanya watu wengi waangamie na waweze kuumia. Kwa hivyo anatoka kwa hasira kwa sababu huyu Farao haelewi mambo haya. Kwa hivyo Mungu amempa nafasi zote Farao za kuweza kutubu, lakini moyo wake ungali ni mgumu.
Mwalimu, tunataka tugusie kitu amekigusa hapo. Anasema watu wengi wataumia kwa makosa isiyo yao. Sasa nilikuwa najaribu kufikiria. Unajua hata wakati wa nini, wa moto wa Sodoma na Gomora, hata watoto walichomeka. Wakati wa gharika, hata watoto waligharikishwa. Sasa ndio nauliza mimi, inawezekana kwamba pia sisi tuweke maisha ya watoto wetu hatarini leo?
Mwandishi wa somo hili akiandika alisema kwamba watu wengi leo shinda ni wanajua kile kinafaa kufanywa, lakini hawafanyi.
Hawafanyi.
Na sana sana ni kwa viongozi. Viongozi wanafaa wajue hili kanisa, okay, sorry, even viongozi wachungaji tukiwa na hata wazee wa kanisa wanajua hivi ndivyo tunafaa kufanya, lakini hawafanyi. Naona hata ibada ya Sabato yenyewe ukiangalia vile tunaabudu saizi ni kama tuko na Sabato kama 1000, kwa sababu huyu yako na yake, huyu yako na yake, mapigo itakuja. Na sasa wale watoto wako kwa hiyo kanisa, wamama ambao hawana hatia watapatwa hapo kwa sababu viongozi wameshindwa kuelekeza watu vizuri. Hata kule manyumbani ibada zimeharibika, watoto sasa wao wako kwa katuni. Hata saizi tuko Sabato walinde, enda kwa manyumba mengi, yeah, I hope wanatuangalia. Utakuta Watoto wako kwa katuni zingine sijui za Nigeria,
TV ziko kwa katuni na hawatuoni.
hata watuoni. Mungu awasaidie.
Na kwa simu
Wako kwa Procinema, Saba imefika sasa, and you know the right thing to do, lakini hiyo hufanyi.
na rununu.
So mapigo inapokuja itakuja kwa wale ambao hata hawana hatia kwa sababu ya kiongozi mmoja ama wawili.
Mwalimu, kwa sababu ya hiyo point yako, nikubali niende mbele kwa ile lesoni alafu tutarudi nyuma.
Sawa,
Sasa sisi basi tutapokesha vijiti gani?
hakuna.
Sijui kama mnanielewa. Kwa sababu kuna mahali ambapo tochi lazima iendee.
Na ndio tulikuwa tunaongea na mwalimu kabla hatujaingia hewani, tukasema Bwana wa Israeli sema zile intentionally walipotoka Misri, Mungu aliweka jinsi ya kusherehekea Pasaka. Na unaona mpaka kulikuwa na siku ya kuchagua mwanakondoo na kulikuwa na wiki ya maandalizi.
Kweli.
Na hiyo wiki ya maandalizi ndio watu wale ambao hawakukuwa Misri ndio walikuwa wanafundishwa, ndio ilikuwa ya kujitakaza, walikuwa wanakula mikati wiki hiyo ambayo haijatiwa chachu.
Chachu.
So watoto wangeuliza, mami, mbona hii wiki tunakula?
Mbona sasa mbona mikate iko tofauti?
Ngoja, ni kwa sababu tulikuanga Misri, tulikuwa kwa mateso.
Mateka.
Unaona, walikuwa na hiyo wiki ya kupokezana kile kijiti. Lakini sisi wapi? Hata mtoto aulizi kwa nini dadia tuwatch news leo. Wewe kwanza ndio unasema siweko. Unaona?
Hiyo news iwekwe.
Hiyo iwezi. Wewe ndio unasema weka vioja mahakamani. Na mimi kama kuna mtu anafanya hivi, hata kama tusikie ashindwe, kwa sababu watoto wetu wamemiss ile ibada, ile kumwabudu Mwenyezi Mungu, na hatuna ile hali ya kupokezana kijiti.
Vijiti.
Manake mtoto wako anafaa ajifunze, washiriki wako wanafaa wajifunze kulingana na yale maelezo unayoeleza. Manake iko ndani. Hata wale walikuwa wanaeleza, mtumishi, walikuwa wanaeleza ikiwa kama inatoka ndani, si kama hadithi. Ni kuweka watoto katika mondi ya ibada na kuandaa kwa sababu ya siku zijazo kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuepuka miungu.
Mwalimu hataki kutoka hapo saa hii.
Ningetaka kusema hivi. Mungu ameweka maagizo kwetu sisi wazazi jinsi ya kuelekeza watoto wetu. Katika Torati 6 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Naye mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako, si kufundisha tu, kwa bidii na kuyanena uketipo nyumbani yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe diri juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Nchi yako ndio.
Yaani ni kufunza tu.
Nikurudia.
Unapoenda ukirudi, njiani unapoenda, unapolala, unapoketi, wakati wote ni kufundisha. Lakini je, wazazi tunachukua jukumu hili la kuwafundisha watoto hivyo na kuwaelekeza, kuyaweka haya utepe mbele ya uso wako, yafungilie mbele. Mtoto akiangalia, akipinduka tu, akipinduka pande zote, akiangalia, anayaona hapo.
Anajua.
Unaweka katika miimo ya milango, anapoingia kwa mlango anayaona. Jukumu kubwa tulio nalo.
Mwalimu, kuna hapo tu, mimi sitoki saa hii, mnikubali niguse kitu kingine. Sijui kama wazazi wa siku hizi, unajua tukiangalia maisha ya what we call pioneers zamani mwalimu. Hawa watu walikufa kwa ajili ya hii kitu. Kuna wazee wa zamani, hata ukiangalia hadithi za Babeli vile watu wetu walienda kule, walikufa juu ya hii kitu. Na tunaangalia hata hao mitume, vifo vyao, wao watu walikufa kwa sababu ya hili jina la Yesu na kwa sababu ya ukweli. Sasa Mungu kwa upendo wake akaamua, acha hawa watu niwatoe wakuwe tofauti na wengine. Kama mnanielewa walimu.
Yes.
Unajua katika dunia ya leo kuna kanisa ambalo ni tofauti na makanisa mengine.
Na makanisa mengine.
Lakini wana wa Israeli wakasema hapana, sisi tunataka mfalme tunaye muona.
Muona.
Namuona.
Yaani maana yake walimu, tunataka tuwe kama mataifa mengine. Mungu akasema kuwa kama mataifa mengine itakuja kwa gharama. Sasa kanisa leo tunasema unajua tunastahili tukubalike na wengine. Watu wanatuona aje? Tunataka tuwe kama makanisa mengine. Mwalimu, kama vile tunavyoona saa hii kwa muda mrefu, Hili kanisa la kweli Mungu alileta liwe ushahidi, ushuhuda kwa mataifa. Lakini tunang'ang'ana tuwe kama wengine.
Mataifa.
Hapo ndio shida imeanzia.
Na dhana hiyo ilikuwa hata wakati wa Israeli, na ndio hiyo ametusomea. Hiyo ilikuwa kupambana na ile miungu ambayo ilikuwa imewasurround ya
Mazingira.
Kweli.
mataifa mengine. Na leo pia ukiona mtu ameenda hiyo direction, ujue huo mtu amelemewa na miungu ya siku za leo. Manake utaangalia leo katika kanisa, dunia imekuja kanisani sana. Lakini sio dunia yenyewe imekuja, sisi ndio tumeiendea. Tukaileta wapi?
Kweli.
Kanisani.
Tukaileta kanisani. Leo hauwezi kosa kuna kanisa fulani imeweka TV kanisani ili wakati ambapo wako free wana watch kama mipira, Olympics, mambo ya sport.
Olympics.
Na kama kuna miungu imebeba watu ni hizo vitu. Msiki, hiyo mambo ya sport.
Mwalimu, leo nataka utoke huko kwanza.
Kabisa.
Nataka uende kwa kanisa yenyewe, ibada yetu.
Yeah.
Inawezekana kwamba tumeiga ibada isiyo yetu. Hapo ndio nataka.
Kabisa.
Wacha tuache hizi zingine tukuje nyumbani kabisa.
Kabisa. Kabisa. Unasikia watu wakisema kwamba ukikuja kwa msiki, msiki yetu imebadilika. Na haijabadilishwa na kitu kingine, ni kwa sababu ya vitu ambavyo tunavikopi kule nje, tunaviiga kule nje. Mfano unasikia msiki, tunafaa at least msiki watu wakisikiza, at least tunakaa kama tuko pamoja.
Watingike kidogo.
Ya kudunda.
Hiyo ni hatari, manake ukiangalia beats na ukiingilia zile tunaita the dynamics ambazo ziko kwa muziki yetu, manake muziki yetu inafaa ni ya kuleta tu ibada.
Kweli.
Muziki yetu si ya kutumbuiza, si ya kuigiza. Muziki yetu ni ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Muziki ambapo unakuja unatukuza kwaya. Muziki ambao unakuja unatukuza yule ambaye ni soloist. Hiyo ibada ni ya kule nje. Mwenye yule mpiga kinanda, wengi wamekuja na samani kusema hivyo, wengi wapiga kinanda wameleta ile mitindo ya kule nje. Na ndio unaona kwaya zetu siku ya leo zinashindana ni nani anatoa kitu ambacho kinafanana Amen kubwa, na ni ile midundo inakaa kama ya dunia.
Kinaleta amen kubwa.
Hiyo ndio vitu kwa mfano. Na hata wahubiri pia, kuna wahubiri ambao wanajaribu kukopi wale wa nje. Anafikiri akihubiri na nini ikiwa na bass, akisweti sana, sijui akiruka kutoka kona hii ya pulpit na ile ingine. Ile ni vitu ambavyo tunajifunza kule nje, havimo popote katika kanuni za ibada ya Biblia.
Mtazamaji, tumebaki na dakika 5 ya kukueleza kitu. Mwalimu, tusomee Zaburi 145 mstari wa 4. Zaburi 145 mstari. Unajua kuna maneno mengine yanasemwa unasikia roho inainuka kwa sababu tunauoga tusije tukapotea tukaisha.
Kabisa.
45 mstari wa 4.
145.
Ndio.
Mstari wa 4, Biblia inasema kizazi kwa kizazi kitayasifu matendo yako, kitayatangaza matendo yako makuu.
Sasa kumbe watatangaza vipi baada ya kuona kwamba kuna tofauti kati ya vizazi vinavyofuatana, haya mambo yanapokeshana. Sasa wanasifiwa kwa nini? Kwa sababu hawajaacha itikadi zao. Ndio unaona si unajua saa zingine huwa tunaongea juu ya Uislamu, lakini wao wanavyofunza watoto wao wanafunza si mchezo inafanywa pale. Sasa mtu anashika hii dini mpaka inakuwa anaweza ifia, anaweza kufa kwa ajili ya hii dini.
Anaweza kujitoa uhai.
Kujitoa uhai. Sasa walimu, nataka kusema hivi kwamba leo watu wa kufunza watoto hawako. Na unajua hata si mimi nimeangalia nikaona si makosa ya watoto. Hata wazazi wenyewe, Biblia yenyewe pia hawajui. Sasa watafunza nini? Kitu kingine niseme hivi walimu kwamba shule na nyumbani ndio watoto wanakaa zaidi kuliko kanisa. Kanisa si tuko na watoto masaa mawili matatu yale ya mafunzo. Haya mengine matangazo ni wana hawa. Siku hizi matangazo yenu wazee wa kanisa mnatangaza marefu kwa sababu ni vitu vya maana kuliko mahubiri.
Kubwa, ndefu, ndefu. Mahubiri dakika kidogo.
Unajua shida inakuwa ni kama kwamba sisi tunataka kumuongelesha Mungu zaidi ya vile Mungu atuongeleshe.
Ndio hiyo.
Na ni hatari sana.
Hatari sana.
Sasa ndio tunasema tuko na hiyo shida. Kuna siku moja nilisikia mkubwa mmoja wa kanisa kule juu kabisa. Nafikiri mkisema hivyo mnaelewa.
Akasema ati watu wanang'ang'ana kufunza sijui three angels messages, ujumbe wa malaika watatu. Anasema tunastahili tumfunze Yesu. Hiyo statement ukiangalia inakaa sawa, lakini hiyo statement iko na shida. Unajua inamaanisha kwamba ujumbe wa malaika watatu unapigana na nani? Na Yesu ambaye si ukweli.
Na Yesu.
Sasa unaona ikianza huko juu, sasa ndio inaleta mgawanyiko huku chini. Hata mtu anasema, "Ai, lakini si pastor fulani alisema." Sasa ndio inaleta shida. Walimu, nikubali niwarudishe tena nyuma tena tuende katika msururu wetu. Nafikiri tuko na dakika moja ili tuweze kwenda katika mapumziko. Na hivi nilikuwa nataka kusema hivi. Sasa hii Pasaka walimu, na kondoo amechinjwa, amepaka damu kwenye miimo ya milango. Inamlenga vipi Yesu?
Manake ilikuwa inamlenga na inamlenga hata wakati huu kwa sababu Yesu ile kutabiriwa kwake atakuja aokoa ulimwengu, ndio unaona aliokolewa, alikuja tu aokoa ulimwengu kupitia kifo.
Kweli.
Kwa hivyo kile kilihitajika sana ni kwa sababu Waebrania inasema hakuna kusamehewa dhambi pasipo kumwagika damu.
Damu.
Na ndio unaona Yesu mwenyewe alitupia mfano ya kwamba wakati tunakuja katika hiyo symbolism, hiyo ritual, tunalenga ile kukubali kifo chake msalabani. Kwa hivyo kama haushiriki Pasaka, wewe na Yesu hamna uhusiano. Akasema hiyo katika kitabu cha Yohana 13 ukiangalia mstari wake wa 8 hadi wa 9. Kwa hivyo yeye, hiyo damu Yesu aliyoimwaga, ndio wakati ambao tunakutana, mkate unamwakilisha mwili wa Yesu ambao uliteswa.
Mwili wake.
Divai ile ambayo tunakunywa inawakilisha damu ya Yesu iliyomwagika.
Kweli.
Na sisi sio sisi tunasema vile tutaabudu, Yesu ndiye atasema vile tutamwabudu. Yeah.
Amina. Amina. Mtazamaji, tunaenda mapumziko, lakini bado kuna maneno mengi walimu watayasema. Hivyo basi usiende mbali, cheza karibu, lakini imeeleweka kwamba mambo haya yote Mungu alituandikia kwa kutusaidia sisi. Hataki tupotee, ndo maana ameleta hawa manabii waje watujuze, ili mwisho hata sisi tujue mambo haya ni ya umuhimu, tukaacha ya dunia tukamuishie Yesu, tusije tukaangamia.
Amen.
Usiende mbali, tunarudi hivi punde. Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Do you believe in the power of the gospel? Do you want to make a difference by sharing God's word? At Hope Channel Kenya, we are committed to spreading the gospel to every corner of the world. Our mission is to touch the hearts of people and bring them closer to God. That is why we are dedicated to sharing the word all over the world. But we cannot do it alone. We need your help to continue in our mission and to make an impact on people's lives around the globe. With your support and donations, you help to facilitate the baptism of new believers, providing spiritual guidance and help people find their way to a life-changing relationship with Jesus. To donate, go to Lipa na M-Pesa, Paybill, business number 669657. Account number is your phone number. You can also contact us by calling 0715 171 001 or 254 202 722 718.
Nyuzi joto katika anga, uchaguzi wa mbegu bora za upanzi, mvua inayonyesha msimu wa masika ama mifereji inayonyunyizia mimea maji, na ubora wa mifugo unaowafuga. Lakini cha msingi ni mapato ya mazao ya upanzi, mvua inayonyesha msimu wa masika ama mifereji inayonyunyizia mimea maji, na ubora wa mifugo unaowafuga.
Lakini cha msingi ni mapato ya mazao unayoyapeleka sokoni. Haya yote tunayaangazia katika Ukulima Mufti.
Tunakukaribisha tena katika sehemu hii ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Kama una swali lolote andika kwenye simu ya rununu ambayo unaiona kwenye runinga yako. Alafu sisi tutachangamkia. Pia unaweza enda YouTube. Wakati unatizama YouTube unaweza pia tuandikia pale. Alafu sisi mwelekezi wetu atatupa maswali, sisi tutayachangamkia. Mwalimu, tulikuwa tunaongea juu ya Yesu katika sura ya nini? Sura ya mambo yaliyotendeka Misri. Mtazamaji pia unaweza tupigia simu. Nafikiri mwelekezi wetu anasema simu pia iko sawa, unaweza tupigia simu. Endelea mwalimu.
Asante. Kuna mambo kadhaa wa kadhaa inatokea hapa. Wana wa Israeli wanapoambiwa ya kwamba wachinje mwanakondoo, alafu wapake damu katika miimo ya mlango, alafu malaika wa kifo alipopita, akipita katika ile hali ya kupita, nyumba zote zilizokuwa zimepakwa damu hakukuwa na kifo.
Ndio.
Jambo hili linaegemea kabisa na damu ya ukombozi.
Kweli.
Na damu ya ukombozi ni damu ya Yesu. Huu mwanakondoo akimlenga Yesu Kristo, tunaona ya kwamba akawaokoa wana wa Israeli wote waliokuwa chini ya damu ile. Na wale pia ambao hawakupaka damu wa Misri, sababu damu ya ukombozi haikuwa kwao, damu ilikuja kudaiwa kwao kwa njia ya kipekee. Malaika wa kifo alipokuja alidai damu yao. Kwa hivyo damu hii ya Yesu, kwa mtu yoyote yule, kama utamwamini Yesu na ujitoe kwake, utaweza kukombolewa kama wana wa Israeli walivyokombolewa.
Amina. Amina.
Lakini yeyote yule atakayekataa, jambo la huzuni ni ya kwamba damu itakuja kudaiwa juu yako na huna damu hii ya ukombozi.
Na huwezi jiokoa.
Huwezi.
You can't.
Mwalimu, hii damu ni kinga ya nyumba.
Yes. Siku zile ukisoma Kutoka 12, Mungu alikuwa very, very clear. Ilikuwa na ile tunaita na kimombo detailed, mwanakondoo ni yupi, anakuliwa na nini, anachinjwa, hii inapakwa.
Kweli?
Hata hivyo Yesu mwenyewe alituonyesha mfano sisi. Na ndio unaona hata ile ibada yenyewe, na ni vizuri wale viongozi wasikize. Iko ni kwa nini tunasema hiyo divai itengenezwe na aina fulani ya matunda.
Kweli.
Iko sababu kwa nini tuseme unga fulani ambao hujatiwa ile chachu, haujaondolewa yale maganda, manake inamwakilisha mwili wa Yesu Kristo mwenyewe.
Chachu. Havunjwi miguu.
Avunjwe miguu kama vile ambavyo Agano lile la kale linazungumzia. Yesu, hii ni damu ya Yesu leo ambayo ndio mshiriki yeyote ama muumini yeyote hafai kuiacha hiyo ibada ambayo inahusiana na Pasaka. Ndio peke yake iliyo na uwezo ya kukuokoa wewe na kukutakaza dhambi zako.
Mwalimu, hapo hapo kwa hiyo point. Unajua kabla ukisoma Yohana 13 kuanzia mstari wa kwanza, inasema kabla ya Pasaka alisimama kwenye nini, kwenye alisimama chakulani.
Tawadha.
Akachukua karai akaweka maji ama bakuli akaweka maji akatoa kitambaa akaosha miguu.
Yes.
Sasa alafu baadaye ukisoma 14 anasema fanyeni hivi
Kwa ukumbusho wangu.
Kwa ukumbusho wangu.
ukumbusho wangu.
Unaona kwamba na ndio tunafaa, unaona hizo space
Kuna mahali mwalimu, nirudie kwamba Petro alipofikia Petro alikataa.
kamwambia mimi
Ndiye akamwambia ndipo Petro akaliposikia Yesu akamwambia kama hatufanyi hivi hatuna shirika nawe.
Sina ushirika nawe. Yeah.
Sasa mwalimu, tuletee hata sisi leo. Pili mwalimu, Petro akataka alipojua kwamba oh, jambo hili kumbe ni muhimu, akasema nioshe mwili wote. Yesu akamwambia kuosha miguu ni inatosha kama kuosha mwili wote.
Mwili wote. Aliye.
na Nafikiri wacha niseme kwanza, nianzie mbali. Kama mtazamaji huko kwa kanisa ambayo inakuanga na Pasaka, lakini hawana hiyo sehemu ya kutawadha miguu, hiyo ibada haijakamilika, na sitaki kukuambia haikubaliki, lakini wewe mwenyewe unajua kitu ambacho hakijaambatana na Biblia hakikubaliki kwa Mungu. Nao tukuje kwa ibada ya kutawadha miguu ambayo ni hatia sana kuikosa. Ni ile hali ya kubatizwa tena, na Kiingereza unasema rebaptism. Kutakazwa ni ritual ambayo hatuwezi epuka. Unaona? Na ndio unaona ikifikia kwa Petro, alipo yeye alifikiri Yesu kulingana na hadhi yake si wa kumtawadha miguu, na unajua miguu yao sama zile walikuwa wanavaa sandals, kulikuwa na uchafu, alikuwa na haki kweli ukiangalia, lakini Yesu alijua hii kama mfano ya ile kutakazwa kwetu na jambo la kuleta unyenyekevu ndani ya moyo na ile kujisalimisha na kujitakaza kwa Yesu Kristo, ni mpaka tungepitia ile hali. Kwa hivyo wakati wote ambao unaona tunafanya lile zoezi la kutawadha miguu, tunabatizwa upya.
tena Ndio maana alimwambia Petro, anayetawadha miguu ameoshwa mwili wote.
Ndio hiyo.
Kumaanisha kutawadha miguu is a form of rebaptism ya mwili wote.
Again.
Sasa kumbe watu wote ambao hawatawadhi miguu wamekataa Pasaka ya kuoshwa tena ama kubatizwa tena.
Kubatizwa tena.
Watu wote ambao wanatoroka Pasaka kanisani ni watu ambao hawataki kutubu, hawataki dhambi zao zioshwe tena, hawataki ubatizo tena.
Ndio hapo sasa. Na wacha tuwe walegevu kidogo kwa hao ambao wanaenda, kwa sababu kama unaniangalia na utaondoka kesho, kama kuna Pasaka, wewe ndiye nazungumzia. Ukienda hospitali daktari aseme hii shindano ndio peke yake inaponya huu ugonjwa. Unafaa na unakuwa uko na huu ugonjwa, unafaa useme wacha nikajiandae, ama sikujiandaa kwa shindano, na ama unaenda na hiyo ugonjwa ukuue. Nafikiri kama kuna mtu anafaa kuparticipate kwa ibada ya Pasaka ni yule anajiona mimi ni mwenye dhambi sana. Alafu niseme hapo, ukisoma Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 28 inasema ujioji mwenyewe kabla ya kushiriki. Unahitaji dakika ngapi za kujioji moyoni? Dakika moja tu inatosha. Hii mambo ya sijui oh, mimi nilikuwa ni kama ni dhambi, tubu hapo. Na sisi tuko kwa ile imani ya Biblia ambapo hatuendi kwa mtu kutubu kwa mtu. Mungu anasikia ukiwa hapo kwa kiti na ndio nilisema kwa ubili pia, wakati wote tuko na ibada ya Pasaka. Sermon, mahubiri ambayo inafaa kuhubiriwa, inafaa kuhubiriwa ambayo inahusiana na Pasaka.
Kweli.
Kama ni siku ya Pasaka, usituletee vile ambavyo watu wali cross River Jordan, vile ambavyo Goliath waliuawa. Hizo zingojee wakati mwingine. Sisi tunahitaji kusikia ya kwamba dhambi zetu Tunaokolewa na tunatakaswa na damu ya Yesu Kristo.
Wokovu wetu.
Ninajua uko na samoni mingi, lakini weka kando kwanza.
Lazima tung'are mtu wangu.
Sisi ndio tuna, na ukiona watu wanatoka kwa ibada ya Pasaka, enda ikawa mhubiri aliyehubiri hakulenga yale maneno vizuri.
Walimu, acha tuchukue simu. Hello, Hope Channel Kenya. Hello, Hope Channel Kenya.
Yes.
Tunaomba usonge mbali kidogo kutoka kwa runinga yako. Unaitwa nani?
Naitwa Maina.
Maina, unatupigia kutoka wapi?
Nawasikia sasa kutoka Eldoret.
Maina, tupe habari.
Kwa sababu nina swali kidogo. Swali langu ni kwamba Mwalimu Sitati amesema kitu kikafanya niwe na swali mawazoni. Wakati ambapo amesema ya kwamba kule kukataa ama kuepuka Pasaka ni kuepuka utakaso.
Tunaomba tu usonge mbali. Naona unasikiza TV tena. Ungesonga mbali kidogo ndio tukusikie.
Niko mbali kidogo sasa.
Haya, sawa. Nafikiri ulisikia vizuri. Kweli nilisema wale wanaotoroka wametoroka Pasaka. Wametoroka ubatizo tena.
Ndio.
Swali.
Sasa swali langu ni hili. Ni wote wanaotumia Pasaka wanaelewa kwamba ina maana katika maisha yao. Maana yake ni hii. Watu tunaowabatiza leo wana habari za Pasaka.
Ama wanakuta wanashiriki kitu ambacho walikuta watu wakishiriki hata bila kujua maana yake, ili aepuke kuiepuka, ili ajue maana yake, ajue kuikosa ni mbaya.
Swali nzuri. Swali nzuri sana.
Washiriki wote tunaobatiza leo wanaelewa Pasaka maana yake?
Asante mwalimu. Nafikiri hilo swali tulichangamkia sasa hivi.
Nafikiri ndugu yetu alikusikiza vizuri sana na tunashukuru sana Bwana Maina.
Maina.
Na wewe ni mtazamaji wetu ambao tunamwenzi sana. Niseme kwamba mwalimu alivyosema hivyo kweli hivyo ndivyo ilivyo, lakini swali lako washiriki wengi na sijui nitaeleweka vipi kwa sababu watu wako na dhana tofauti tofauti kuhusiana na hii ibada ya Pasaka. Kwanza Pasaka si mtu yule tu amebatizwa anafaa kushiriki. Hiyo kwanza Maina uelewe. Mtu anafaa ashiriki Pasaka.
Kidogo mwalimu, nichukue simu nyingine.
Yes. Asante.
Hello, Hope Channel Kenya.
Ya, mzuri sana Mwalimu Stati, habari yako?
Salama.
Huyu ni Adamu.
Adamu, wape watu habari.
Kabisa, nashukuru. Niko na swali kidogo hapo kuhusu mambo ya Pasaka. Nimepita tu kidogo, nilikuwa nimetoka nje.
Ehe.
So nikapata ukisema kwamba Pasaka hutakiwi uache mezani. Inaweza kuwa kama wewe hutaki kula Pasaka, sasa ni kama uko na rako. Sasa swali nauliza, unaweza ukakagua kama ile maybe sadaka ambayo iko mezani haijapikwa kulingana na vile maandiko yanaelezea.
Ndio.
Sasa ama ulijua ya kwamba haikupikwa kulingana vile ustadi wa kupika sadaka unatakiwa kuwa na ile maelekezo ambayo tunapatiwa na maandiko.
Ndio.
Sasa hiyo sadaka utakula kweli? Si utatoka uende?
Asante. Asante mwalimu, maliza swali la Maina kwanza.
Nafikiri hata ndio hilo tu tutajibu yote.
Ni swali ni moja tu, tuendelee na.
Kwanza Bwana Maina, mtu ambaye anayeshiriki Pasaka kwanza ni yule anayemwamini Yesu Kristo. Huo ndio msingi kwanza. Hakuna kanuni katika Biblia ambayo inasema aliyebatizwa. Hakuna aliyesema bora tu tuko wa imani moja. Unaona eh? Ni vile sasa kutaka kuingilia hivyo manake hatuna muda wa kutatua hiyo yote. Kama mtu anamwamini Yesu Kristo, nafikiri utafungua hii nikiunganisha na hiyo ya Adams. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 8. Ili kwa sababu kuna watu wamejifanya maaskari kanisani, wao ndio majemedali, ndio wa kuamua huyu ndiye atashiriki, huyu ndiye nani alikupea hiyo kazi kwanza? Hebu soma ile fungu usikie nani anafaa kuamua nani atakula na nani ambaye atashiriki. Soma
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa
28.
28, sawa.
28, Biblia inasema hivi. Inasema, lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate
Mtu ajioji mwenyewe.
Ndio.
na kukinywa kikombe.
Kwa hivyo ya tupate simu nyingine pale.
Nini kubwa ya kwanza ni kujihoji mwalimu.
Kwanza anayeamua kama atashiriki ama hatashiriki ni mtu mwenyewe. Sisi tusikuje sasa na mikakati, wewe umebatizwa, ulibatizwa lini? Na hata hiyo ya Adamu inaingilia hapo tu. Mambo ya Pasaka kwanza, nyinyi kama viongozi muhakikishe kabla ya siku hiyo viongozi wajue vitu vya kutengeneza Pasaka ni vile vinafaa, ni vitu ambavyo viko sawa.
Iko sawa eh.
Ili na wewe wachana na kwenda kuchunguza, huwa hawakuweka maji inatosha, sijui nini nini. Tukifika hapo kama
Unajua mwalimu yule anayechunguza ni lazima ni kiongozi mwenye alikuwa hapo ikitengezwa.
sasa hiyo ni shinda, si Pasaka, shinda ni yeye.
Pengine ni kuhani. Ni yeye. Mbona yeye hakusema irekebishwe?
Na kuna watu wako na, kwa sababu kuchaguliwa deacon mwaka huu, sasa uko na tatizo na yule ambaye alichaguliwa mwaka huu. Kwa hivyo uko na shida za kiroho na unafaa ushiriki hiyo Pasaka ili utakazwe.
Sasa Adamu, pengine pia kuongezea tu ni kwamba kama kitu kimetengezwa vibaya, basi wewe usikubali kiliwe na watu wengine. Sasa wewe ukinyamaza, ina maana wewe pia una nia ya hao wengine pia waangamie. Na unanyamaza alafu wewe unajitoa, wewe pia una dhambi.
Ukweli.
Asiye ambaye anajua kweli naye hatendi, kwake huyo inahesabika ni dhambi.
Ukweli.
Na ndio
Mimi nikiona mfano, mimi naweza simama. Nikiona niko kwa ibada na watu wameleta biscuit, mimi kama pastor I'll stand. Afadhali sasa nyinyi mshiriki kama nimeshasema openly. Hii haiambatani na zile kanuni za Biblia.
Haiko sawa.
Nikiona mmeleta Fanta,
soda.
soda, na kuna wengine niliona wanani Laivina na vitu kama hizo, hiyo hazina ile msingi. Hiyo unafaa kutokea hadharani, sema ama uende kwa heshima, uone mchungaji ama pengine wazee, uambie hii kitu haijatengenezwa kulingana na zile kanuni ambazo tumepewa katika maandiko matakatifu.
Mwalimu, kuna maswali mengine. Nikubali nisome maswali hapa tunapongojea simu nyingine.
Sawa.
Mwelekezi, simu ikija unaweza kutuletea. Hello Hope Channel Kenya, my name is Fanny Sarange. Kindly naomba unikumbuke kwa maombi nipate kazi. Mimi natoka Nairobi, nafikiri tutakumbuka. Leo tumeweka maombi itakuwa mwisho.
Bila shaka.
Haya, Hope Channel Kenya. Hope Channel Kenya, unaitwa nani? Haya, nafikiri hiyo simu imekatika.
Ya, ametoweka.
Swali lingine anauliza, Mungu awabariki kwa kazi njema watumishi.
Amen.
Alafu anasema ni Sosia Mudavadi. Ana jina kubwa. Nikiwa na watoto wangu Maya, Malia na mama yao Ven Mora.
Mbarikiwe. Ah, mbarikiwe sana.
Jamaa ametaja watu wote. Nafikiri ni Mluya ameoa Mkisii. Anasema anatoka Rongo. Makambi yetu ni kwa sasa anataka kutoa matangazo. Anaitwa Bensta Omwana Bosiri. Haya, nani huyu kutoka Sholinge Kandisi. Huyu ni watu wetu hao. I would like to comment on passing the torch. Faith is not just taught, it is shared, experienced and relived. God instructed his people to pass down his mighty acts, not as distant history, but as a living testimony. In Exodus 12 from verse 24 to verse 28, parents were to tell the story of deliverance from Egypt as if they themselves had lived it. This act of storytelling wasn't just for the children. It also reaffirmed the parents' own faith. Passing the torch of faith means making God's work personal, present, and powerful for the next generation. True spiritual legacy begins at home, where one generation declares God's faithfulness to the next. Kali sana. Wacha nichukue simu nyingine. Hello, Hope Channel Kenya. Hello, Hope Channel Kenya.
Hello.
Habari ya jioni.
Salama salama.
Unaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Danson Omari,
Danson uko wapi?
niko maeneo ya Moyale.
Moyale.
Ya.
Okay, tupe habari.
Swali langu ni kuhusu Pasaka.
Ndio.
Wakati ambapo Pasaka inaandaliwa, kuna yule kama ni head deacon ama wale watu ambao wanaandaa Pasaka.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuandaa Pasaka inafanyika siku ya Sabato, lakini yule mtu ambaye amechaguliwa wa kuandaa hiyo Pasaka, Pasaka ikiisha, mara nyingi unampata yeye ndiye anafanya kinyume na jinsi ambavyo Pasaka inastahili kufanyika.
Sasa ukisema kinyume Danson unamaanisha amefanya nini?
Tuseme for example, unajua si huyu mtu tunakaa na yeye, ile vitendo ambavyo anafanya haviambatani na ile Pasaka yenye aliweza kuandaa ikaweza kuchukuliwa katika siku ya Sabato.
Ndio. Tumekuelewa sasa.
Swali.
Ya, sasa swali langu ni je, huyu mtu ametoshea ama ako na hiyo uwezo wa kuweza kuandaa Pasaka ama anastahili ang'atuliwe kutoka hapo ili mtu mwingine awekwe mwenye amekuwa na hiyo uisho?
Asante.
Asante, asante sana Danson.
You see, Pastor, nani alichagua mtu?
Wao tu.
Yao.
Sasa hiyo hatuwezi tatua hapa. Nyinyi ndio mnachaguanga hao my deacon na my deaconess.
Ndio.
So nyinyi bebeni msalaba, kwa sababu mnajua kanuni za kuchagua viongozi ni wale ambao wamehitimu. Si Timotheo wa kwanza inasema vizuri 3, ni nani anayekuchaguliwa chemanzi? Unaelewa? Yeah, kuna sifa ziko hapo.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo sisi hatuwezi tatua hapa kwa studio.
Pili mwalimu, kuongezea tu. Wao pia wako na mikakati katika kanisa yao, vile wanafanya vitu, kuchukua adabu kwa mtu ambaye amekosea. Sasa ukiwa na shida na mtu, Biblia imesema nenda kwake.
Enda umuone.
Kama huwezi nenda kwa mwingine, mwende wawili. Kama huwezi liambie kanisa.
Ili
Nafikiri mwalimu, tuchukue simu. Hello Hope Channel Kenya.
Hello Mr. Stasi.
Habari ya jioni.
Mzuri sana.
Waambie watu jina lako na uliko.
Mimi naitwa Jackson. Naitwa Jackson.
Uko wapi Jackson? Tunasema.
Niko Italia.
Ehe.
Niambie.
Sasa tulikuwa na mjadala wa swali la kuhusu Pasaka. Hawa vijana wanaoa na sio harusi ya kanisa, ati kama wanaweza shiriki Pasaka mpaka warudi kwa ubatizo.
Aha.
Ni wanapaswa kushiriki ama wangoje mpaka warudi kwa ubatizo?
Jackson, wewe umekuwa mzee wa kanisa? Wewe umekuwa mzee wa kanisa wewe mwenyewe?
Mimi sijakuwa, lakini vile tu tuliulizana, tunataka kujua. Ni wazee kwanza tuliuliza hiyo swali.
Kujibu.
Sawa. Swali nzuri Bwana Jackson, tutalijibu.
Asante.
Mwalimu, kuna maswali mengine. Nikubali nisome swali la Boniface Nyaberi, anasema ako Saudi Arabia. Anasema Zaburi 144:15. Hebu isome mwalimu. Nafikiri amesema imeandikwa, blessed are the people whose God is Lord. Wamebarikiwa watu ambao Mungu wao ni Bwana.
Ni Bwana wao.
Amina. Mary Bota anasema ako Eldoret alasiri. Nelly Kerio ako wapi? Muscat Oman. Wow. Karibu sana Mary. Abel Ngeyo, mtu mzima huyu. Hamjambo walimu, nawafuatilia na familia yangu kutoka Cheptais kule Mount Elgon. Judith Ombaso, Mary Bota nafikiri bado. Lizzie Mokeira, Elizabeth Mokeira anatoka Nakuru. Nafikiri pia na wasalimu walimu. Zamani walishika dini, ila siku hizi hawashiki dini. Kupitia ubatizo hakuna mafundisho maalum iliyokuwa kama kitambo. Mtihani kwamba kama kitambo wakati kulikuwa na mtihani ili mtu abatizwe. Na leo swala kama hili itafanywa aje ili sabato iwe sabato tena kama ilivyokuwa awali? Sijaelewa swali vizuri nafikiri, lakini anaangalia anaona vitu vimebadilika. Mwalimu.
Ningetaka kusema jambo moja. Ukweli wa maneno ni ya kwamba tunapojifunza katika lesoni ya leo, tunajua lile tunalostahili kulifanya, lakini hatulifanyi. Na haya maswali yote yanazunguka hapo hapo, ya kwamba kuna mambo tunayostahili kuyafanya, lakini hatufanyi, tunapuuza. Na sasa mapigo yatakapokuja yatakuja kwa sababu ya sisi tunaojua tunakataa kusaidia wale wasiojua. Kwa hivyo wasiojua wataweza kuangamia na kuumia kwa sababu ya jambo hilo.
Kweli.
Jambo la pili, kuna program imeanza ya discipleship. Wale waliobatizwa, kuna hilo jambo unakuta kwamba watu wanakuja, wanaamini, wanabatizwa bila mafunzo. Kuna program imeanza nzuri, jana tumekuwa na semina kubwa sana East Nairobi Field, tukijifunza kuhusu discipleship. Tunachukua miezi 6 hadi 7, unawafundisha hawa darasa hilo nzuri mambo ya discipleship, kufunza watu jinsi wanavyopaswa kushuhudia Yesu na kufunza wengine kuhusu Yesu, waliobatizwa, ili waweze kuwa wanafunzi wa kwenda kuwafua wengine waweze kuwa wanafunzi wa Yesu. So tunapaswa tuweze kuiga muundo huo mpya wa kuweza kuwafunza. Zamani tulisoma tukafanya mtihani hata wa kuandika kabla ndio batizo.
Kweli.
Unafanya mtihani na ukianguka unarudia. Mafunzo yalikuwa yanaenda miaka takribani 2. Lakini sasa unakuta kwamba watu wanaamini mara moja crusade wiki 2 ndio hao wamebatizwa.
Mwalimu, hatusemi kupita mtihani ndio tiketi ya kubatizwa. Tiketi ya kubatizwa ni imani. Lakini ni vizuri pia anayepata imani apate mafunzo.
Naam.
Unajua Yesu alisema, enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye watu mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu inaenda mbele inasema mkiwafundisha. So kumaanisha kumbe aliyebatizwa anastahili aendelee kufunzwa kwanza.
Kuyashika. Kufunzwa. Yeah.
Sasa shida ni kwamba sisi tukishabatizwa tunaingia ndani ya watu na kupotelea huko. Miaka 2 imani yako imekufa tena, shwa, unaondoka.
Unaenda.
Kwanza hao watu wenyewe hawana shida. Wale wako na shida ni hao waliowafundisha,
Wa viongozi.
Kweli.
waliowabatiza. Nyinyi mnafaa kuhakikisha kama wameshabatizwa wabakie katika mafunzo yale. Na kuna vitu mimi nasikia biko kasumba mingi haziko kwa Biblia. Kwanza hata hiyo mwalimu, mtu akihubiriwa hata leo na amue kubatizwa, usiweke vikwazo hapo, kwa sababu Biblia iko against hiyo.
Hakuna kitu mbatize.
Yule Mwethiopia aliamini wakati huo.
Aaminie na abatizwe.
Mitume walipotokea pale siku ya Pentekoste walitokea masaa na watu wakaamini.
Hawakuanza maswali.
Ya msingi ni muhakikishe huyo mtu sasa amewekwa katika darasa la mafundisho.
Kweli.
Mafundisho, naam.
Si kusema sabato iliharibika, hakuna sabato iliharibika, sabato iko vile vile. Nyinyi tu ndio mko na kasumba zenu hapo na muachane nazo ili muingie katika sabato jinsi ilivyo. Kama ni mafundisho iendelee vile ilivyokuwa.
Swali lingine mwalimu. Joash Masese kutoka Nakuru ameuliza swali, je, uhusiano gani ulioko kati ya mapigo 10 Na amri 10. Nafikiri ilikuwa kwa leseni.
Anauliza tofauti.
Uhusiano.
10, 10, 10, 10.
Uhusiano.
Uhusiano wa ile ni kumaanisha mapigo ilikuwa 10 na amri ni 10, ni ukamilifu. Namba ile 10 ni ukamilifu.
Kweli. 10 ni ukamilifu.
So wakati waliletewa mapigo yale 10, Mungu alikuwa ametosha, yalikuwa ametosha kiwango. Ni kama zile amri 10 za Mungu, hatuhitaji amri 11, hatuhitaji amri 20, hizo zimekamilika.
Kweli.
Unaona yale mapigo, na ndio unaona ya mwisho ilibidi Farao aachilie.
Farao atii.
Manake ilipita ile ukamilifu.
Watu wengi Bwana Joash wanasema pia 7 ni namba ya ukamilifu. 7 ni namba ya perfection. 12 ni namba ya mlima wa Mungu, yani kanisa lake. So kila kitu iko na hizo namba ziko na maana yake.
Maana yake.
Swali lingine, walimu ni Kanyi kutoka Matuu. Swali langu, anauliza swali lake. Salimia Pastor Kimathi.
Oh, asante sana. Huyo mzee nilikutana naye pale.
Kanyi kutoka Matuu.
Barikiwa sana Ayonda.
Kumbe alikuwa anakupea Lucas Omwenga kutoka Mokomoni kule Nyamira. Nyamira anasema nimefuatilia uchambuzi wenu kwa karibu. Mchango wangu ni kwamba matendo makuu na miujiza haina nguvu ya kufanya watu kuamini Mungu na kubadilisha maisha, bali ni kupitia kwa neno la Mungu. Tukumbuke pia kwamba maamuzi ya tabia zetu husababisha mateso kwetu binafsi na kwa watu wengine. Mwisho, kwa wakati wote tufundishe watoto wetu njia ya Mungu.
Amina.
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 Amen, amen.
Tik.
Nimrod kutoka Mangu, Nakuru anasema please ombea, okay, ombea my family, turejee maombi ya pamoja na Mungu atuepushe na magonjwa, na hiyo nafikiri tutashughulikia.
Amina.
Nafikiri walimu tuna maombi mawili, si ndio?
Mawili.
Nafikiri nani mwingine mwelekezi alinipa dakika 10, nafikiri amenyonga zingine. Happy Sabbath brethren, why did God decide to deal only with the firstborn son and firstborn of animals?
Happy day. Haya, ilikuwa kwa somo letu. Manake hatuna muda wa kunini. Kwanza yale mapigo yote 10 mtazamaji, yalikuwa yanalenga miungu ambayo Waisraeli walikuwa wanaabudu.
Kweli.
Kwa hivyo ukiangalia Mungu ambao ulikuja wakati ule, kwanza walikuwa na Mungu ambao ulikuwa unaitwa Isis.
Asis, Isis,
Isis alikuwa Mungu ambao ni wa kike ambaye ni wa kuprotect watoto.
Wazaliwa wa kwanza.
Mwalimu, summary.
Ndio nasema kuna Mungu ambaye alikuwa anaitwa Hekek ambaye alikuwa ni Mungu wa kusaidia wazazi
Bado kuna maswali.
Kujifungua.
kuzaa. Kuna Mungu alikuwa anaitwa Min, alikuwa wa kusaidia ile reproductive, na kuna miungu mingine ambayo ilikuwa inasaidia ile inaitwa tuna fertility. Kwa hivyo alilenga hiyo uzao wa kwanza.
Hekel ilikuwa mto, hiyo ya pili unasema chura, hiyo hivyo sasa.
Hiyo alilenga uzao mzaliwa wa kwanza wote, ni kumaanisha hiyo miungu yote aingewaokoa. Ni hiyo waliamini kuhusiana na uzazi,
Alafu unajua mzaliwa wa kwanza pia alikuwa Mungu kivyake kwa familia.
hata Farao mwenyewe
Hata Farao mwenyewe.
Alafu kitu kingine ni ya kwamba wazaliwa wa kwanza, Farao alikuwa ameua wazaliwa wa kwanza
wa Israeli
Mapema.
wa Israeli. Sasa Mungu naye anapokuja akasema sasa ni hivyo, ya dunia hii inalipiwa hapa hapa.
Mungu akarudisha mkono.
Na nyinyi sasa leo ndio hii wazaliwa
bila shaka.
Je, kuna tofauti ya Passover ama Pasaka ya Waebrania na meza ya Bwana?
wote wa kwanza wakabao.
Kuna
Timothy Ndungu anatoka Ndaragwa.
tofauti iko na tofauti ni kidogo sana. Sisi Pasaka tunayoishiriki leo ni Wakorintho wa kwanza 5 mstari wake wa 7 na wa 8 inasema hiyo, soma hiyo, hiyo ndio tofauti.
Mstari wa 7 na wa 8. Isome mwalimu.
Manake ile ilikuwa kielelezo, sisi tunaenda kwa ile Pasaka halisi.
Ile ilikuwa analog.
Wakorintho wa kwanza 5
5 mstari wa 8, wa 7 na wa 8.
7 na 8.
Basi jisafisheni.
Josephat Rono. Josephat Rono huyu jamani alikuwa polisi. Alikuwa Kitengela alafu akaenda Starehe. Nafikiri mtu wa maana sana, mtu wa mzee wa kanisa, mtu wa Mungu.
Amen.
Mtazamaji, leo tunataka tufanye tofauti kidogo kwa sababu ya maombi ambayo aliombwa. Hawa wangwana wataomba wote wawili. Mwalimu ataanza alafu pastor atafunga. Mwalimu, nafikiri utuongoze kwa ombi.
Na tuombe. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya sabato hii njema ambayo umeweza kutupa. Ni kwa neema yako tu umeweza kutufikisha jioni hii ya leo na ili tuweze kupata mibaraka yako. Na tunapoomba, kuna mtumishi ambaye ameomba tuweze kumuombea kwa sababu ya kazi akiwa huku Nairobi. Tunamwombea kwa neema yako Mungu, ukaweze kumfungulia uso wako. Mungu wetu, pia kuna ndugu yetu kutoka kule Nakuru amesema tuombee familia yake. Tunaomba kwa neema yako Mungu ukaweze kuwazidishia neema hiyo, ukaweze kuwanyoshea mkono wako, wakaweze kuona mibaraka yako tunapoingia katika sabato hii Mungu wetu. Asante kwa sababu ya mafundisho ya siku hii ya leo. Tumejifunza ya kwamba mambo mengi umetufundisha katika neno lako. Tuna jukumu kama wazazi na viongozi hata kanisani wa kuweza kuwaelekeza washiriki wetu kwa njia inayofaa. Tupe neema yako tuweze kusimama upande wako. Tubariki na utuongoze kwa yote, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Pamoja na hayo, Mungu wa milele, somo hili enda likawa kuna wengine bado wamebakia na maswali, tunakuomba Yesu kayajibu wewe mwenyewe kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuna wale ambao wamekuwa na tabia pia ibada hii wanaiacha kwa sababu ya kutokuelewa. Tunakuomba Yesu wajalie leo kile wameelewa wakaweke kwa mazoezi. Hebu tupe neema na ututakaze kupitia ibada hizi na zingine ambazo umeweka, ili tukaweze kuandalika kwa ajili ya kurudi mara ya pili kupitia Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Mtazamaji, tunakushukuru kwa muda tuliokuwa nao. Sasa sisi tunataka kuondoka studio, lakini tunakuomba kwamba uendelee kutizama Hope Channel Kenya kwa vipindi vingine leo na hata siku zinazofuata. Lakini pakubwa tunakuomba hivi, usikosekane mbinguni.
Amina.
Sababu Mungu amesema tujitayarishe.
Amina.
Wana wa Israeli walijitayarisha kuondoka, hata sisi tujitayarishe, tupake damu kwenye miima ya milango yetu.
Amina.
Mungu akubariki.
Amina.
Amen. Leo.
Hello children, I have great news for you.
Do you know why you believe what you believe? There are things about our faith that are important for us to understand as children.
Watch this brand new season and learn more through quizzes, games, stories, and songs. Don't miss out!
Don't miss out.
Kila Jumatano saa 2 hadi saa 3 ungana na Tabnacha kwa mazungumzo ya kusisimua kuhusu ndoa na jinsi ya kukuza familia zetu.
Maybe huyo bwana ambaye amemuoa hajui kutunza mke, kazi yake ni kutwanga, hana ampatie amani.
Utajulishwa na kuelimishwa jinsi ya kuboresha mahusiano nyumbani kwa madhumuni ya kufanikisha taasisi hii ya kipekee.
Wanawake hawa kama haujajua kusoma ni nani mzuri nani mbaya, utaoa mbaya zaidi kuliko yule ambao ulifanya nini, ulifukuza.
H Express, familia bora, jamii bora.
Kanisa la Kiadventista nchini Kenya linadhamiriwa kuanza mwaka wa 1906 wakati waanzilishi wake Arthur Caskalen na Peter Nyambo walipoingia mjini Mombasa. Tangu wakati huo, wamishonari wengi walijitokeza na kujiunga kwa kanisa na kujitahidi kabisa katika uenezaji wa Injili, huku wakihakikisha umaarufu wa kanisa unakita mizizi. Hii leo kuna mamilioni ya wainjilisti wa kanisa duniani kote ambao wamejitahidi kumfanyia Mungu kazi. Lakini safari yao imekuwaje?
Nilikuwa navumilia mpaka siku yake itakapofika.
Je, njia ninayoendesha ndio Mungu anayopitia?
Na changamoto walizozipitia.
Ni maamuzi yepi yaliwanasua?
Babangu hakuwa mkanisa.
Naona aibu sana kwa wachungaji kuingizwa kama pale.
Tizama Waasisi wa Kanisa Jumapili hii mwendo wa saa 3 hadi saa 4 usiku kwenye Hope Channel Kenya. Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.
Jambo mtazamaji, popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Sifa, tuweze kulihimidi jina lake Mwenyezi Mungu. Kwa saa nzima hivi nitakuwa hapa na waimbaji kutokea kaunti ya Kisumu na watatubariki na nyimbo zao moja kwa moja. Namkaribisha mmoja wao aweze kuwatambulisha. Mami, simama tu uweze kufanya introduction.
Asante. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Judith Atiang, msimamizi wa kwaya hili.
Mmoja wao aweze kuwatambulisha. Mami, simama tu uweze kufanya introduction.
Asante. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Judith Atiang, msimamizi wa kwaya hili kwenye studio ni kwaya ya Kenya Re SDA Church hapa jijini Kisumu. Asanteni.
Asante, asante. Karibu sana wana Kenya Re, muweze kutubariki na nyimbo zenu. Naamini kwamba mmejiandaa na itakuwa saa nzima yenye utukufu. Aya, nawapa nafasi waweze kutufungulia na nyimbo zao tano za utangulizi. Usiende mbali.
Mwisho wa safari hii twaona nchi nzuri, ng'ambo ya bahari ni furaha tele, makao ya washindi tutaketi na Bwana, tukitawala na Yesu mbinguni. Mwisho wa safari hii twaona nchi nzuri, ng'ambo ya bahari ni furaha tele, makao ya washindi tutaketi na Bwana, tukitawala na Yesu mbinguni. Utayaona mazuri ya mji, usingoje kusimuliwa mwenzangu. Kaza mwendo tufike makao ya washindi, tutafurahi milele na Bwana. Utayaona mazuri ya mji, usingoje kusimuliwa mwenzangu. Kaza mwendo tufike makao ya washindi, tutafurahi milele na Bwana. Sauti za sikika zikiimba kwa shangwe, tarumbeta zitapigwa juu angani. Tutauimba wimbo, wimbo wa Mwana-Kondoo, tukitawala na Yesu milele.
Zasikika zikiimba kwa shangwe, tarumbeta zitapigwa juu angani. Tutauimba wimbo, wimbo wa Mwana Kondoo, tukitawala na Yesu milele. Utayaona mazuri ya mji, usingoje kusimuliwa mwenzangu. Kaza mwendo tufike makao ya washindi, tutafurahi milele na Bwana. Utayaona mazuri ya mji, usingoje kusimuliwa mwenzangu. Kaza mwendo tufike makao ya washindi, tutafurahi milele na Bwana. Je, ndugu utayari? Twende kule kwa Baba, tutaongea naye uso kwa uso. Shida za dunia hii zote tutasahau, tukitawala na Yesu milele. Je, ndugu utayari? Twende kule kwa Baba, tutaongea naye uso kwa uso. Shida za dunia hii zote tutasahau, tukitawala na Yesu milele. Utayaona mazuri ya mji, usingoje kusimuliwa mwenzangu. Kaza mwendo tufike makao ya washindi, tutafurahi milele na Bwana. Utayaona mazuri ya mji, usingoje kusimuliwa mwenzangu. Kaza mwendo tufike makao ya washindi, tutafurahi milele na Bwana. Utayaona mazuri ya mji, usingoje kusimuliwa mwenzangu. Kaza mwendo tufike makao ya washindi, tutafurahi milele na Bwana. Utayaona mazuri ya mji, usingoje kusimuliwa mwenzangu. Kaza mwendo tufike makao ya washindi, tutafurahi milele na Bwana. Give me a vision of music sweet, as it is sung before thy throne. Angels are praising God Almighty in great reverence and awe. Behold the contents, behold the sky, as percussions are skillful play. Angels are Music I love to sing, claiming that I am praising God. Frivolous ditties before disco, degrading Jesus' name. Rocking and jazzing, dancing for Christ, who has no place into my heart, just to make money and have a name. I'm a Christian also. Give me, my Lord, I pray, the spirit of the heavenly song. Music not worldly, music not wide, as it sung before thy throne. May I now praise you with skillful hands, with integrity of heart. Searching the scriptures and singing your word. Searching the scriptures and singing your word. Having my eyes out with the truth, singing and praising with understanding. Many a singer, talented friends, have untimely succumbed to death. Some slept without hope to meet the Lord when his advent will come. Their art of singing was a dry form, imitating some music star. Arrogance and pride and adultery claimed their lives and they died. Give me, my Lord, I pray, the spirit of the heavy song. Music not worldly, music not wild, as it sung before thy throne. May I now praise you with skillful hands, with integrity of heart. Searching the scriptures and singing your word. Searching the scriptures and singing your word. Having my heart out with the truth, singing and praising with understanding. Atakapokuja Bwana, Bwana wa majeshi, utukufu wake utaonekana. Mataifa yote watakusanyika mbele zake. Atakapokuja Bwana, Bwana wa majeshi, utukufu wake utaonekana. Mataifa yote watakusanyika mbele zake. Hesabu yako itakuwaje ndugu yangu, akiita majina ya watu wake mliopigana vita, vita vile vya imani? Hesabu yako itakuwaje ndugu yangu, akiita majina ya watu wake mliopigana vita, vita vile vya imani?
Nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha. Niwape furaha tele, furaha isiyo mwisho. Nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha. Niwape furaha tele, furaha isiyo mwisho. Hesabu yako itakuwaje ndugu yangu, akiita majina ya watu wake mliopigana vita, vita vile vya imani? Hesabu yako itakuwaje ndugu yangu, akiita majina ya watu wake mliopigana vita, vita vile vya imani? Ondokeni kwangu mliobeba laana, nendeni katika moto wa milele. Aliwaweka tayari mkafuata nyayo zake. Ondokeni kwangu mliobeba laana, nendeni katika moto wa milele. Aliwaweka tayari mkafuata nyayo zake. Hesabu yako itakuwaje ndugu yangu, akiita majina ya watu wake mliopigana vita, vita vile vya imani? Hesabu yako itakuwaje ndugu yangu, akiita majina ya watu wake mliopigana vita, vita vile vya imani? Hesabu yako itakuwaje ndugu yangu, akiita majina ya watu wake mliopigana vita, vita vile vya imani? Hesabu yako itakuwaje ndugu yangu, akiita majina ya watu wake mliopigana vita, vita vile vya imani? Hesabu yako itakuwaje ndugu yangu, akiita majina ya watu wake mliopigana vita, vita vile vya imani? Neno la Bwana ndio nuru inamulika wakati wote, tena ni ngao yenye nguvu isiyoharibika. Neno la Bwana ndio nuru inamulika wakati wote, tena ni ngao yenye nguvu isiyoharibika. Neno la uzima, uzima ni mwanga unaobadilisha, itakusafisha ndani yako uwe ni kiumbe kipya. Neno la uzima, uzima ni mwanga unaobadilisha, itakusafisha ndani yako uwe ni kiumbe kipya. Tangu mwanzo wa uumbaji neno la Mungu ilitumika, hata leo Tawala, neno lake laponya. Tangu mwanzo wa uumbaji, neno la Mungu ilitumika. Hata leo inatawala, neno lake laponya. Neno la uzima, uzima ni mwanga unaobadilisha, itakusafisha ndani yako uwe ni kiumbe kipya. Neno la uzima, uzima ni mwanga unaobadilisha, itakusafisha ndani yako uwe ni kiumbe kipya. Kwa kusema maneno yake tunaokolewa kwa imani. Toa mzigo wako kwake, yeye ndiye wokovu. Kwa kusema maneno yake tunaokolewa kwa imani. Toa mzigo wako kwake, yeye ndiye wokovu. Neno la uzima, uzima ni mwanga unaobadilisha, itakusafisha ndani yako uwe ni kiumbe kipya. Neno la uzima, uzima ni mwanga unaobadilisha, itakusafisha ndani yako uwe ni kiumbe kipya. Neno la uzima, uzima ni mwanga unaobadilisha, itakusafisha ndani yako uwe ni kiumbe kipya. Neno la uzima, uzima ni mwanga unaobadilisha, itakusafisha ndani yako uwe ni kiumbe kipya. Kuja kwa Yesu ni karibu, na tujihadhari, tusijepoteza wakati bure. Tukumbuke ya kale siku za Lutu, wengi walionywa wala hawakujali. Walikula na kunywa wakaoana, hawakujua siku karibu karibu. Yesu amekaribia, usilale ndugu, ajapo twende naye. Usilale, amka, Yesu aja tena, waliokufa watafufuliwa, wengine watalia wakiona uso wake, watakimbia huku na kule na kule, wateule watafurahi Yesu anaposhuka, watasahau machungu ya ulimwengu. Usilale, amka, Yesu aja tena, waliokufa watafufuliwa, wengine watalia wakiona uso wake, watakimbia huku na kule na kule, wateule watafurahi Yesu anaposhuka, watasahau machungu ya ulimwengu. Wakisema maendeleo, ndugu, uwe macho, ni hakika Bwana atarejea. Mchana usiku usimsahau Yesu, ataka kila mtu aokolewe. Ajapo kila jicho litamuona, jiandae kumlaki Yesu Mwokozi. Bado ungali haifanya matengenezo, kweli yu aja tena. Usilale, amka, Yesu aja tena, waliokufa watafufuliwa, wengine watalia wakiona uso wake, watakimbia huku na kule na kule, wateule watafurahi Yesu anaposhuka, watasahau machungu ya ulimwengu. Usilale, amka, Yesu aja tena, waliokufa watafufuliwa, wengine watalia wakiona uso wake, watakimbia huku na kule na kule, wateule watafurahi Yesu anaposhuka,